Siku ya leo msanii Rayvanny amezungumza na waandishi wa habari na miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumzia ni kuhusiana na Mbosso kuondoka WCB. Utakumbuka hata yeye aliwahi kuwepo katika record label ya WCB na alivyoondoka basi kuna fedha fulani alichajiwa. Mbosso kwake imekuwa tofauti. Wamezungumza, wameongea nini, Rayvanny amemwambia nini Mbosso, amefunguka hapa hapa. Lakini ukiachilia mbali hilo, Rayvanny amezungumza kuhusiana na issue ya wasanii kuitwa wabana pua, wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Unakumbuka hiyo kauli aliitoa Master J wakati alipofanya moja interview na online medias kuhusiana na issue ya wasanii kubana pua, akamtaja hadi Alikiba. So Rayvanny amezungumza na kuelezea zaidi kuhusiana na hilo. Ameongea nini kuhusiana na hilo? Hapa hapa utamsikia akifunguka. Mengine mengi ambayo ameyazungumzia ni pamoja na wimbo wake sasa hivi kufanya vizuri zaidi, yani kama ndo gari limewaka. Una zaidi ya miezi 4 utoka uachiwe, lakini kwa hivi sasa umekuwa ukikimbiza sana. Yote huyu hapa ni Rayvanny anafunguka.
Rayvanny, upo katikati ya wasanii A-list na wewe ndo msanii pekee pia umeonyesha kutokuwa na sintofahamu na msanii yote yule, Platnumz, Alikiba, Harmonize. Na juzi tu katika tuzo za Trace tumemwona pia Platnumz akiwa na Harmonize, Alikiba akiwa na Harmonize na nini. Pengine ni miongoni mwa ndoto zako kuhakikisha wasanii hawa A-list wanakuwa katika umoja kama ambavyo wewe upo katikati yao.
Unaweza ukaona mwenyewe kwa macho yako kwamba watu wote wako fair, na unajua watu wengi wanapofika time wanakuwa na mafanikio, chuki zinapungua. Ujue shida labda afu au kukosa kiasi, kukosa pesa sometimes inaletaga ugomvi sana. Lakini God is good, industry inakuwa, wasanii wanapata riski na tunakuwa na umoja na ushirikiano na kila mtu anafanya vitu vyake. Ushindani unakuwepo labda kwenye kazi kwamba nataka kutoa kazi yangu bora kuliko kazi ya mtu mwingine. Lakini zile chuki za personal, una mind huyu unamchukia huyu, sio sawa. Na ni kitu kizuri unapoona wasanii wanakuwa kitu kimoja. It's not bad. Unajua mimi sitaki kuongea sana kuhusiana na mtu au alikosea au hakukosea. Sana wataongea mashabiki ambao ndo wanaoona. Unajua mashabiki sasa hivi wengi wanajua vitu, huwezi kuwadanganya. Dunia wako nayo mkononi. Wanajua wasanii wapya, wanajua wasanii waliotoka nje, wanajua wasanii wa nje wanafanyaje. So wanafanya comparison ya wanachokiona huku na wanachokiona kwenu. Sidhani kama wanambully au wanatukana, lakini wanataka kuona kitu bora zaidi. Kinaweza kuwa kitu bora, lakini watu wanataka kitu bora zaidi. Na wanaotaka kitu bora zaidi sio Rayvanny au sio mtu mwingine, ni mashabiki. Mtu mmoja. Wewe unaweza ukaimba vizuri, lakini mtu asisikie sauti. Unanielewa sijui?
Kwa sababu ya watu wa live.
Kwa sababu ya watu wanaorusha live. Au kuna muda mwingine unakuta wewe msanii unaimba vizuri, mziki uko chini, vitu viko juu. So it's about kubalance vitu na vitu vyote viende kwa pamoja. Hata wahamisha picha. Unajua unaweza kuwa kwenye live, inatoka engo hii, inakuja engo hii, inatoka engo hii, inakuja engo hii. Kuna engo hata kama mtu anafanya kitu kizuri ukiona it's boring. Kwa hiyo ni swala la kiujumla. Tusistiki na msanii tu. Waandaaji, watu wanaorusha live, watu wanaofanya band, wote tuwe uniform, tutoe kitu kizuri. Tuangalie sana kwa wenzetu. Tufanye kitu kizuri. Na kitu kingine ni kuangalia best. Unapofanya labda tuzo au unapofanya show, usiangalie eti mimi nampenda nani au mimi namtaka nani. Angalia kwamba nani anaweza akafanya nini. Umenielewa sijui? That's the thing pia cha kuangalia kwamba wewe umempeleka, I'm not sure kama Marioo alifanya rehearsal. Ninavyosikia kama walikwenda kwenye rehearsal, kulikuwa kuna muda walioenda wakaenda, wakaenda tena wakarudi tena. Hata wakati wamefanya rehearsal unakuta mtu hajapata muda mzuri wa kufanya rehearsal, watu hajapata muda mzuri wa kushikana kwa sababu wasanii walikuwa wamepewa muda mdogo mdogo sana. Kwa kama umepewa nyimbo mbili, unakuta hata muda wako wa kwenda kufanya rehearsal uweze kustick na watu pia unakuwa ni mdogo, kwa sababu performance ilikuwa na watu wengi sana. Kila mtu alikuwa na perform. Ukiangalia karibia watu almost 20, kila mtu alikuwa live, kila mtu ana perform. Sasa pale unabidi uchague watu ambao bana hawa watu wataperform, ambao wapate muda mzuri wa kuorganize na watu wa sound, watu wa live, watu wa kila kitu. Nafikiri changamoto ilikuwa hapo kwamba performance zilikuwa ni nyingi na kila msanii ana set yake. Atavyoimba Harmonize ana key zake, atavyoimba BN ana key yake, atavyoimba Marioo ana key yake. Na wengi walikuwa ndio wanapiga live. So unaona mambo ni mengi sana ambayo yanatokea sehemu moja kwa sababu vitu vinakuwa vingi, unataka vyote vifanye at the same time, which is not good.
Oh, yeah. Okay.
Yes.
Na hapo hapo Rayvanny, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa chini ya WCB na wakatoka, na kutoka kwako kulishangaza wengi kwa sababu Wewe pia ulikuwa ni kipenzi cha Diamond Platnumz.
Yes. Yes.
Hivi karibuni ametoka Mbosso ambaye pia yeye anahesabiwa kama kipenzi cha Diamond, lakini pia hakuna mtu aliyefikiria kama atatoka hivi karibuni.
Yeah.
Pengine kabla ya kutoka labda alikufuata kwa ajili ya ushauri kwamba najua Big mimi nataka, kwa sababu wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kumsaidia kuingia WCB.
Kweli, kweli.
Alikufuata wakati anataka kutoka?
Of course yes. Of course yes, aliniuliza na tuliongea, tukashauriana. Na nashukuru uongozi pia wa WCB wameweza kumwachia bila complications zozote. Na of course ameachiwa uhuru kuendelea kufanya kazi zake. Na ukizungumzia Mbosso ni msanii ambaye anapendwa na watu wengi sana. Watu wanapenda sana uwezo wake. Na ni msanii ambaye amekuwa anaonyesha uwezo muda mrefu toka ametoka. Mimi nitazungumzia tu kutoka kwenye lebo au msanii kuondoka kwenye lebo. Msanii kuondoka kwenye lebo ni kwamba anakuwa anataka comfort zone ya kuweza kufanya vitu vyake ambavyo anaamini yeye viko sawa. Lakini hilo ndo linakuwaga main. Lakini kitu kingine ni ukubwa. Ukubwa wa msanii kwamba nataka nikue sasa, nitoke nyumbani. Huwezi ukawa wewe miaka yote uko nyumbani tu, uko nyumbani tu, huwezi. Unabidi utoke ukue, kesho usikie Mbosso naye ana Kani FC au ana lebo yake ambayo inasaidia watu wengine. Kwa hiyo that's the thing kwamba ina time itafika ambapo mtu anataka kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ili awe kuku ilibidi atoke kwenye yai.
Sawa sawa. Mimi naomba kwa kumalizia.
Na kitu kikubwa ambacho wewe ulimwambia wakati anakwambia anataka kutoka, kitu kikubwa ambacho ulimsisitizia ni kipi?
Nilimwambia wale wale wanaokusifia ndo wale wale watakao kuponda. Bahati Bukuku walisema unapoianza safari wanakutia moyo, unapoonyesha mafanikio vinaibuka vikwazo. Kwa unapoona kwamba unatukanwa sana, watu wanakukriticize sana, watu wanakuongelea vitu vibaya sana, you have to know kwamba wewe ni mtu wenye matunda na umekuwa, unatakiwa uweke nguvu uende ku move forward, kwa sababu watu wengi especially kwenye nchi zetu ambazo tunatoka hawapendi, wanapenda kusupport mtu akue, kwamba huyu ndo anaanza anakuwa, na ukikua hawataki ukue sana, kwamba anajiona nani, anavimba, ye nani, hamna kitu bana, wewe ushaisha wewe. Nikamwambia hivyo vitu inabidi uvumilie, kwa sababu mwanzo watu wanaweza kukuwekea heshima kwamba yeye mwenyewe anasaidiwa bana, lakini ikifika time watu wanaona move mwenyewe, so watu wote ambao watapenda. Kwa hiyo wanaweza kaibuka tu watu from nowhere they start hating, unaelewa sijui. Kwa hiyo you have to be ready na maneno na watu kusema kapotea, hayupo, kashuka. You have to be ready kwa sababu wanaokusifia wale wale watakuponda kesho, lakini unatakiwa ujue kwamba kuna watu ambao pia bado wanakupenda na watu ambao bado wanakusupport pia.
Oh yeah.
Yes.
Mimi naomba tumalize la mwisho ile hey kwa sababu Kimalizia.
Sawa, Rayvanny, mimi na moja la mwisho.
Yes.
Ningependa kusikia take yako ni ipi? Niliongea na Master J juzi kati, tukapiga story, akasema kwamba wasanii wote wa Bongo Flava ni wabana pua. Akasema sio vibaya, akasema ndio genre yetu kwamba wasanii wote wa Bongo Flava ni wabana pua. Wewe ni msanii mkali sana, unaelewa, na pia ni msanii wa Bongo Flava vile vile. Nataka nisikie kwako kama msanii unaichukuaje hii?
Kwanza Master J mimi namheshimu sana na ni rafiki yangu sana. Lakini sasa anasema vyote alivyoongea alikuwa amelewa. Ndio niko najiuliza, najibu pointi za mtu alolewa au ni kitu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe alikwambia alilewa. Lakini honestly kwamba ukilewa ndo unaongeaga.
Kweli.
No, nataka kumaliza. Nataka kumaliza kuongea.
Sasa anatoka hapa. Yaani huyu lazima atoke hapa. Haina unanisumbua.
Nisikizeni, nataka kumwambia kitu kimoja. Wewe sio mtangazaji. Ni kweli sio kweli? Kwa nini? Basi si hatubani pua.
Rayvanny.